Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ni heshima kubwa na tukishapata utepe tuombe tushangilie kweli kweli. Moja, mbili, tatu, makofi mengi na vigelegele.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana popote ulipo, upate salamu kutoka Rafiki Dodoma Hoteli. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kama mkurugenzi wa Rafiki Dodoma Hoteli na uongozi kwa ujumla, tuliona hapa Dodoma ni sehemu ambayo ya uwekezaji kwa sababu Dodoma ni makao makuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kwa dhati kufanya makao makuu iwe ni Dodoma kwa sababu Dodoma ni katikati ya nchi. Pande zote ukitaka kupunguza gharama za matumizi ya serikali unaweza ukafanyia mambo mengi Dodoma. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi hayo na anazidi kutuongezea wageni. Na Dodoma tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anatuletea vikao vingi, na sisi hapa tulichopata, tulianza na jengo dogo, lakini baada ya kupata mapato ya conference na nini na wageni tumeongeza wini hapa. Tukaona ni vyema tuendelee ku invest hapa Dodoma.
Sisi Rombo tunakaribisha vile vile wawekezaji kama ilivyokuwa kwa Dodoma. Sisi Rombo hatuna ubaguzi. Kwa hiyo wawekezaji wote mnakaribishwa kuja kuwekeza. Kwa wawekezaji mlioko hapa, tuone hii ishara ya serikali yetu iko pamoja na sisi, hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaunga mkono uwekezaji, na sisi tumuunge mkono kwa kuendelea kuwekeza sehemu yote hapa nchini.
Fladi ni mmoja kati ya Watanzania waliothubutu. Niwaombe na Watanzania wengine tuthubutu ili tuwekeze Dodoma na Kilimanjaro na mahali pote ndani ya nchi yetu. Serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ni rafiki wa private sector, na kwa sasa wimbo wake sio muumini wa kukusanya kodi kubwa kwa wananchi, ni muumini wa kukusanya kodi iliyo sahihi na inayolipika bila kumsumbua mfanyabiashara. Na kazi hiyo ndio inayofanyika. Ndio maana Fladi amefanya kazi hii. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, nipende kumpongeza ndugu yetu na rafiki yetu, kijana wetu Fladi Mallya kwa uwekezaji mkubwa alioonyesha hapa Dodoma.
Nikueleze kuwa sisi kama mkoa wa Dodoma tumejipanga vizuri katika kutekeleza kwa vitendo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifungua nchi yetu, na hususan hapa kama makao makuu kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri na wezeshi kwa wawekezaji hususan wazawa kuweza kuwekeza miradi yao mikubwa, na sio tu kwa wao, lakini pia kuvutia wageni kuja kuungana nao kuwekeza. Kwa hiyo tumpongeze sana sana na kusikia fahari. Na sisi Dodoma tuna kauli mbiu yetu ya kusema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kwa hiyo Bwana Mallya kwa kweli ametufaharisha.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kwa ndugu yetu Mallya pamoja na mama, ninyi ndio sababu ya sisi kuwa hapa leo. Nataka niwashukuru sana. Kwanza kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kuona kwamba hatuwezi kuendeleza nchi yetu na kujenga uchumi imara wa nchi yetu kwa kuwa na uchumi hodhi wa dola badala ya kushirikisha sekta binafsi kuwa na mchango. Watanzania walioajiriwa hapa tumeambiwa wako 50 na wengine wako 60 na wengine 50 kwa ajira ambazo sio za moja kwa moja. Watu hawa walipaswa kuajiriwa na serikali, lakini serikali umeipunguzia mzigo kwa kuwaajiri wewe, kwa kuwalipa mshahara, na wao bila shaka wanalisha familia zao na watoto wao kwa ubunifu wa mtu mmoja mwekezaji wa Rafiki Hotel. Nataka niwahakikishieni Bwana Mallya pamoja na wafanyabiashara wengine wote mlioko hapa kwamba Mheshimiwa Rais amejipambanua kama mlezi wa sekta binafsi, na angependa kuona sekta binafsi inakuwa na mchango mkubwa zaidi kuliko inavyochangia hivi sasa.
Sisi tunaomsaidia na tunaofanya kazi chini yake, amekuwa mara nyingi akieleza tena kwa uchungu, asingependa kuona mfanyabiashara wa Tanzania anapata msukosuko kwenye biashara yake. Anataka kuwaona Watanzania wakiwa wa daraja la kwanza kwenye nchi yao. Watu kina Maria sio tu watoke Kilimanjaro waje wawekeze Dodoma, bali watoke Dodoma wakawekeze Mwanza, baadaye watoke Mwanza wakawekeze Harare. Tukienda nchi za nje tuwakute Watanzania wamewekeza huko, na hao ndio watakuwa fahari ya nchi yetu kwenye mataifa mengine. Nataka nitoe wito kwa watumishi wa serikali nikiwemo na mimi mwenyewe kwamba tunao wajibu wa kulea sekta binafsi. Ifike mahali tuone aibu. Kama wewe ni afisa wa TANESCO uliye na wajibu wa kumuunganisha mfanyabiashara na umeme ambao mwisho wa siku ataulipia kwa ajili ya mapato yako, ona aibu kumwambia njoo kesho wakati kazi hiyo ungeifanya leo. Wale wanaotoa vibali vya ujenzi, tunaona raha kuwa warasimu na kuonyesha tuna madaraka ya kumfanya mtu njoo kesho, wakati jambo lenyewe linakutaka kunyanyuka mara moja kwenda kumhudumia mlipa kodi huyu ili aweze kuwekeza kupata kodi zaidi, ulipwe mshahara wewe mwenyewe unayeleta urasimu mahali pa kazi. Kama ni mtu wa maji kwa mfano, unapaswa kutandaza bomba la maji kumletea mteja ili kwenye uwekezaji wake kuwe na maji. Huna sababu ya kumwambia njoo kesho. Yeye ajuaye kutenda mema asiyatende, kwake mtu huyo itakuwa ni dhambi. Tuone aibu. Tuone aibu kuwa warasimu wa kuchelewesha shughuli zinazoendelea.